Disemba 2025, Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu ilifanya kikao na maafisa habari serikalini nchi nzima, huku mada kadhaa zikitolewa. Siku ya mwisho mada moja ilitolewa na binti mmoja ambaye jina lake halikunukuliwa na MwAnA kWeTu, lakini wajihi wake alikuwa mng'avu, huku akiwa na nywele zilizotimka sana kichwani, na Mungu bahati akimbariki binti huyu kuwa na sauti ya mkwaruzo. Miongoni mwa mambo yaliyoyaongea msichana huyu ni maafisa habari serikalini watambue kuwa jamii ya sasa haina muda wa kusoma taarifa ndefu. Watu wana majukumu mengi, hivyo basi kazi zao ziwe fupi ili kuhakikisha zinasomwa na watu wengi.
Nene nayibona bagahaya gokulingila mbagobi na bugota. Nene nabina nkondu ulu nabine bayinga shigela. Naliyejiwa mabuganga gang'wa Muhangwa nabahezelele bakomana konisegasega.
Kumbuka MwAnA kWeTu yuko kikaoni na hakuweza kulinukuu jina la dada huyu kwa sababu nyingi. Mojawapo ulikuwa ule muonekano wa nywele zake na sauti, akisema vinatosha, maana kujua jina lake isije ikawa balaa. Akilifahamu akaomba namba ya simu, kisha mashetani ya kipogolo yakapanda kichwani mwake. Mashetani ya kipogolo yakipanda kichwani lazima yapungwe na yasije kudai kuwa fundi wa kuyapunga ni yule dada mwenye nywele za kitimtimu na sauti ya mikwaruzo aliyotoa mada kikaoni. Kutolitilia maanani jina la dada huyu kulikuwa na sababu muhimu sana, msikilizaji wangu, maana fumbo mfumbie mjinga mwerevu atang'amua tu. Siku hii MwAnA kWeTu alikuwa mwanafunzi darasani wakati mkufunzi huyu anaelezea hoja ya kuandikwa matini fupi fupi. Jambo hili lilifanya MwAnA kWeTu kumsikiliza kwa umakini mkubwa, huku hoja ya nywele za mama huyu na mtindo uliotimka timka na sauti yenye mikwaruzo zilikuwa zinamsumbua mno MwAnA kWeTu katika roho yake, lakini roho ya uvumilivu iliishinda roho ya matamanio.
Naliyejiwa mabuganga gang'wa Mihangwa nabahezelele bakomana konisegasega chi nakobabula kung'wa mabembe atenenga kolwelelo nyege chimbaga.
Mara baada ya mada kukamilika, mtoa mada aliketi, huku MwAnA kWeTu alitamani kuyasema mambo kadhaa kama maoni kwa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu kwa hoja za mtoa mada husika. Msikilizaji wangu, sidhani MwAnA kWeTu alitamani kusema juu ya sauti ile ya mikwaruzo au ule mtindo wa nywele za yule mkufunzi. La hasha, bali mada juu ya ukubwa wa habari za serikalini. Cha kufanya zaidi ilielezwa ziandikwe, yani zitayarishwe kwa ufupi na sio ndefu, watu wanasoma hadi wanasinzia. MwAnA kWeTu alikuwa anatamani kunyoosha mkono lakini anashindwa, maana nywele za mtindo wa kitimtimu na sauti za mkwaruzo zimemteka.
Kwetu akachukua karatasi na kuandika hoja zake katika shajara yake, akaitoa maelezo haya. Kwanza, napingana na hoja ya kuandikwa au kutayarisha habari au makala fupi za serikalini katika zana ya ufupi. Hili sio sahihi na zana hii haina ukweli wowote na haina maana. Maafisa habari wa serikalini wawe makini, hizi taarifa, ripoti zao na makala zao sio kwa matumizi ya leo tu, bali hata kesho. Lazima taarifa zao ziwe na za kina, maana zitatoa rejea kwa umma baada ya kutoka hadharani. Hoja sio kubadilisha mtindo kwa kuwa watu hawasomi au hawasikilizi ama hawatazami. Hadhira kusoma habari, kusikiliza au kuitazama, zipo hadhira nyingi, lakini sababu ziko nyingi. Watu hawasomi kwa maana hawana utamaduni huo. Kilema cha mtu mwingine kwa nini kiwagharimu wengine? Mtu hawezi kusoma habari. Hoja sio kubwa tu, hata aina ya mtu ambaye anatajwa katika habari husika. MwanaKwetu akasema, kwa mfano, baada ya Oktoba 29, 2025, habari yako kama unaweka picha ya IGP au nembo ya polisi Tanzania, mtu mwenye chuki na IGP na hata polisi hawezi kuifungua wala kuisoma taarifa hiyo. Sio ukubwa tu, hata namna ya uwasilishaji. Msikilizaji wangu, msomaji atakwepa kwa hoja ya namna ilivyoandikwa ama ilivyotayarishwa. Kumbuka MwanaKwetu kikaoni huku sasa yule dada mwenye sauti ya mikwaruzo, nywele kitimtimu, anajibu hoja zake, naye MwanaKwetu anaandika haya katika karatasi yake. Mara alikumbuka hiki na hili. Mwaka wa 2010 BBC walitoa mafunzo kwa watumishi wa TBC akiwamo MwanaKwetu, ambapo kutoka BBC wakufunzi walikuwa ni watangazaji wawili, Thomas Japan BBC na Amina Mjaidi ambaye baadaye Amina Abubakari BBC pia aliwahi kufanya kazi na Deutsche Welle, nadhani sasa yuko katika runinga ya BBC. Katika mafunzo haya Tom Japani na Thomas Japani alitoa maneno haya: unapotoa elimu kwa umma sio lazima kutumia maandishi tu, kikubwa lazima uwe mbunifu. Unaweza kutumia mchoro, mathalan katuni inachorwa vizuri ikaelezea vizuri waziri amezungumza nini, kama yuko Kigoma, yuko Mwanza, yuko Mbagala ama yuko Morogoro, ikaelezea hali ya uchaguzi ilivyokuwa na kadhalika. Unaweza pia ukatumia beti mbili za mashairi yakaeleza vizuri jambo hilo bila ya kujali ni ushairi wa usasa ama wa kimapokeo.
Mwalimu mzazi wangu mwandani tena rafiki. Siku ya kwanza shuleni mimi kanikaribisha, mbio mbio darasani dawati kanionesha, nisi kama nyumbani mwalimu ukanipasha. Mwalimu mzazi wangu mwandani tena rafiki. Uchafu unioshea, pua unipanguzia, haja unipelekea, viatu unifungia. Nini nikikuletea, tawa kukufaidia. Mwalimu mzazi wangu mwandani tena rafiki.
Unaweza tena ukatumia wimbo uliotungwa vizuri ukaelezea hali hiyo.
Mwalimu nakupenda zawadi.
Hata hivyo, unaweza ukatumia picha maridadi na unaweza ukatumia igizo fupi au igizo refu likaelezea hali hiyo.
Wacha we.
Watoto wanafaidi bwana. Sisi wazee wapi tena? Namna hii.
Kwanza shikamoo.
Shikamoo za nini bwana? Mkiona shikamoo. Shikamoo kwa unataka kunyima nini?
Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Upo wakati wenzako tunachelewa kuzaliwa, we kiherehere kikakupata ukajifanya kuzaliwa wa kwanza kwa mzee.
Bwana zana ndevu nani? Hamna zana ndevu duniani, watu tunaongea watoto. Sema nini nimewahi tu.
Ndio ushachelewa babu.
Ah! Sio mchezo. Wewe mtoto kiboko wewe.
Tena sio kiboko kidogo, kiboko kabisa.
Naona sasa hivi hapo natunyosha tu hapo. Kila mmoja kanyoka kama moja.
Na mtanyoka kama rula babu.
Ah?
Aha.
Unaweza hata ukatumia vichekesho, utani, kebei, lugha ya picha, lugha ya majigambo kufikisha ujumbe ukizingatia malengo yako makuu mahususi yanafikiwa.
Zangu wewe. Sasa nishakufundisha juu ya zako ulivyofanya. Mzee Juma utamnyi kila usingiza hauji nakuota wewe tu nakuletea kiteremke.
Tom Japani anayasema haya katika studio ya Mshikamano pale TBC mwaka 2010, pale TBC Taifa mwaka 2010, ambayo studio hii inatumika kurekodi bendi na kwaya.
Kwa akili yako nafikiria sisi watu waangaliwa maneno. Wataimba maneno wataimba maneno. Kama maneno yako itakaribia mistari utaimba.
Kisha akasema sasa hata kama una makala ndefu, ili kusaidia msomaji au msikilizaji aisome au aitazame, hizo
Hapa babu
Pesa eh?
mbinu zote unaweza kuzitumia katika makala yako na haziwezi kuichosha hadhira yako.
Basi tena mimi niambie.
Inapoongea zari fanya kweli wote jali, wache bongo lala, kwani ndiye ataka masihara. Hebu cheki kona, ndiyo hakuna noma, tuko katika stale maseza, mmekubali o kama ndiyo basi mabab kubwa hapa kuna zoba, hili ni kama jabali huko liko mazee, chukua tahadhari, ufanya mambo kitaalamu, jua neno muhimu ili uweze kudumu, na bado tuliza akili, uone dalili, hebu tafakari ujue ya mbali. Haya tuende zee, machetu luke luke, hakuna wa kuzuka na
Kumbuka MwAnA kweTu yu kikaoni akiandika katika karatasi ya shajara yake, akaliandika na hili. Miaka miwili baadaye alihudhuria mafunzo ya DW Academy kwa miezi 6 pale DW Kiswahili. Hoja ya mkufunzi Mjerumani zikawa kama zile zile za Tom Japani wa BBC pamoja na Amina Mjahidi. Matumizi ya mbinu kadhaa ndani ya habari, makala inasaidia msomaji ama msikilizaji na mtazamaji kuweza kuitilia maanani kazi hiyo. Unaweza kuandaa mchezo mdogo wa kuigiza, katuni, chati, michoro mingine ili kuweza kusukuma ajenda. Kikaoni yule dada bado alikuwa anatoa majibu ya maswali yake. MwAnA kweTu akatazama zile nywele zake za kitimtimu za huyu dada, aliendelea kuzihusudu. MwAnA kweTu akasema maneno haya moyoni: kwa hakika maafisa habari wengi tatizo hawana uwezo huo, hata uwezo wa kihabari wametoka moja kwa moja wengine vyuoni, hata wengine uwezo wa kutunga shairi hawawezi, maana haya mambo yanahitaji mazoezi, ubunifu. Iweje katika kuchora katuni? Vipi kipaji cha kutunga nyimbo? Lakini majibu haya watumie bajeti zao kuongeza mbinu ambazo hawana katika kazi zao. Huku wakati mwingine mbinu moja yaweza kutumika, mbinu zaidi ya moja yaweza kutumika hata zaidi, ili kukupendezesha kazi. Msomaji, msikilizaji na mtazamaji anahitaji vitu vizuri ili aweze kuvisoma au kuvitazama. MwAnA kweTu alikumbuka na hili kibaya zaidi kwa sasa serikalini, hata serikali ya Tanzania imefanya kosa kubwa katika ofisi nyingi za umma hazina maktaba zao, na hata watumishi wa maktaba wengi wamebadilisha kada, maana kada hii wameona haitiliwi maanani sana na fursa zimekuwa chache. Hawa watu wa maktaba ni muhimu katika kuhifadhi majarida, magazeti, video, sauti zinazorekodiwa ili ziweze kurejewa kwa vizazi vijavyo. Huku rejea serikalini zipo kumbukumbu chache katika ile masjala ya wazi na masjala ya siri tu, ambazo hii mara nyingi inahifadhi barua, lakini huwezi kukuta video mle wala sauti imehifadhiwa. Huwezi kukuta jarida limehifadhiwa mle.
Said I loved you, but I lied. This is more than love I feel inside. Said I loved you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. Said I loved you, but I lied. With all my soul,
MwAnA kWeTu alichobaini kutokuwepo kwa maktaba katika taasisi nyingi kutokutiliwa maanani. Ipo hoja kama zilivyo nyaraka katika masjala na hata maktaba zinaweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Wapo wanaogopa hii, maana makazini kuna mengi.
Need you forever, and I need you to stay. You are the one, you are the one. Said I loved you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. Said I loved you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong.
MwAnA kWeTu alinyanyua kichwa chake huku yule dada alikuwa anaaga kwa kuwashukuru wakubwa wa Ikulu kumpa nafasi ya kutoa mada katika kikao hiki, huku akisema yeye hana miaka mingi katika taaluma hii, lakini amepewa nafasi hii. Aliyowashukuru sana waliompa nafasi hiyo.
You came to me like the dawn through the night, to shine like the sun. Out of my dream and into my life, you are the one, you are the one. I said I loved you, but I lied. This is more than love I feel inside. Said I loved you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. Said I love you. This is more than love I feel inside. Said I love you, but I lied.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, haya maelezo yote nilitakiwa kuyasema katika kikao cha wakurugenzi wa mawasiliano Ikulu na maafisa habari nchi nzima kilichofanyika Disemba 2025 jijini Dar es Salaam. Kikubwa makala haya yamfikie mtoa mada ile yule dada yule mwenye nywele za kitimtimu, sauti ya mikwaruzo. Pia yawafikie kurugenzi mawasiliano Ikulu, yawafikie wanahabari wote na hata maafisa habari wote duniani, huku ikijenga hoja kwa kile nilichojifunza nikiwa mwanahabari. Na yoyote yule atakayesoma, atakayesikiliza anaweza kutumia mbinu hizi na ataweza kuona hali halisi katika hadhira yake. Huku taaluma ya habari haiwezi kubadilishwa kwa kuandikwa mistari michache miwili miwili mmoja kisha kusema hiyo ni habari. Eti wanahabari waogope kuandika makala ndefu kisa fulani mvivu kusoma. Hili halikubaliki, hili halikubaliki. MwAnA kWeTu bado anamkumbuka mtoa mada yule mwenye nywele za kitimtimu na sauti yake ya mikwaruzo. Atawatafuta jamaa wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu wampatie namba yake ili aongee naye jambo zaidi yule mwanadada, maana amemkosha sana. MwAnA kWeTu huko, kumbuka tu nywele kitimtimu na sauti ya mikwaruzo za mtoa mada. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
'Cause I love you, but I can't take anymore. There's a look I can't describe in your eyes. If we could try like we tried before, would you keep on telling me those lies? Do you remember?
Na nyumbani ikiwadia, upweke unisongea, na likizo kiishia shuleni urejelea, nipate kufaidia elimu yo kunipea. Mwalimu mzazi Rafiki